So, RAYVANNY, turudi sasa kwenye ishu ya mahusiano yako. Nataka uweze ku clear the air kitu ambacho kinaendelea sasa hivi, tukianzia kwenye siku ya Valentine tarehe 14 mwezi wa pili ambapo ndio hali ya hewa ilianza kuchafuka kwenye mitandao ya kijamii na ikaonekana kwamba wewe una mahusiano na PAULA, na nataka kujua kwanza ukweli uko vipi kuhusiana na ile mahusiano yako pamoja na PAULA yako vipi, kwa sababu pia watu wanaendelea kuconnect dot baada ya zile video ambazo zilipostiwa kwenye Insta story yako and baadaye ukatoa wimbo special kwa ajili ya Valentine, na mle ndani unataja mpaka kwamba umeenda mpaka kumwona bibi yake kwa familia ya Masanja. Lakini pia kuanzia Aprili ngapi hapa katikati, kuna baadhi ya post ambazo PAULA amekuwa na post na maneno ambayo amekuwa anaandika. Naanza na post ambayo aliposti April 6 kwenye page yake ya Instagram, aka caption yake ilikuwa nasema "You have a special place in my heart." Tukirudi wiki moja nyuma anaandika "Forever in my heart", anaweka na kikopa. Ukija tena kwenye post yake wiki moja tena hiyo hiyo anakwambia "I love you", and then mambo mengine mengi yanakuwa yanaendelea. Na juzi kati kama siku tatu nyuma aliposti picha yuko pale Dubai kwenye lile jango, walioenda Dubai wanajua of course ni sehemu gani, anajiita chui wa kike. Lakini pia ukirudi kwenye page yako ya Instagram pia ukiacha wewe kutoa hiyo ngoma ya Valentine special kabisa ambayo watu wengi walijua kabisa ni dedication kwa ajili ya PAULA, kuna posti ambayo PAULA aliandika "I love you", na wewe ni kama ulikuja kuijibu kwenye caption yako ya picha ambayo uliposti kwenye page yako ya Instagram siku moja baada ya yeye kuposti, na baadaye akaja akaposti ile ya kujiita chui jike, na baadaye wewe ukaonekana pia tena umeposti kama kumjibu, umeposti chui akiwa amemkumbatia chui mwingine na ukawa umeweka caption ambayo actually uliweka pa caption yoyote ambayo watu wali connect kwamba ni kama sasa unajibu kile ambacho yeye amejiita chui jike and then wewe ukuja umemkumbatia, ambapo kila mmoja anajua RAYVANNY ndo chui. So akija akiandika chui jike na wewe ukija ukapost picha kama hiyo ambayo umemkumbatia chui, watu wana connect dot, na ukija ku connect na comment ambayo alikuja ku comment RJ anasema simuoane tu yaishe. Nataka kujua mahusiano yenu yako vipi kati yako wewe na PAULA, ku clear the air.
Okay. Kwanza kabla sijaenda mbali, wote mnajua vitu ambavyo vilitokea na jinsi ambavyo vilikuwa.
We all know.
Yes. Na ndio maana nikasema ilitumika busara kubwa kwa familia, elewa, kufika engo ambayo haikwenda kama ambavyo ilikuwa inaenda au ambavyo ilikuwa inaonekana. Kwa niseme kwanza hicho nashukuru sana. Lakini pia kitu kingine ambacho niliongea before kama ulinisikia, nikasema ni mbaya sana, ni mbaya sana. Kitu ambacho unakiongea kwa uzuri kikaenda kutafsiriwa kwa njia mbaya. Na mimi siko ready kuwa source ya kwenda kuongea kitu ambacho kitaenda kutukanisha upande mwingine, kwa sababu watu wamekuwa wakitoa maneno ya kashfa, mara mama akitukanwa, sijui hujamlea mtoto kafanya kitu ambacho hata mwenyewe sijisikii vizuri, na mimi hata wazazi wengine wote hawajisikii vizuri. So busara mimi kuanza kuongea kuhusu vitu ambavyo sidhani kama napaswa kuviongea, kwa sababu nikiviongea kwenye engo ya kukubali, nikiviongea kwenye engo ya kukataa, in any way naweza nikafanya mistake ambayo pia watu wakatumia advantage ya kwenda kumuumiza mtu mwingine, which I don't wanna do, kitu ambacho siwezi kukifanya. Kiufupi ni kwamba mimi kuongea lolote lile ambalo linamhusu labda PAULA, linamhusu familia yake au linamhusu mama yake, naona kama nitakuwa nakosea, kwa sababu nahisi kama nimekaa kwenye nafasi ya kumwongelea mtu mwingine, afu naweza nikaongea watu wakaweka kwenye engo mbaya au engo ambayo ikatengeneza chuki zaidi. Mimi sipendezei na watu ambao wanaiandaa mafamilia yao. Sipendezei ambao vitu wanatukana, watu wanaongea vitu vyao, watu wanasema na mfunde hivi. Unaelewa sio yale maneno ambayo yanaongeleka huko. Kitu ambacho mimi sipendezewi nacho. Kwa nachoweza kusema ni kwamba tu tungeacha familia yenyewe ipumzike. Kama ni binti asome shule, amalize chuo, afanye vitu vyake. Atakapofika time sasa ambapo utakuwa huwezi kuuliza mara mbili tena. Maana utakuwa umeona kama ni picha picha. Kama utakuwa umeona kama kuna sijui kuna tukio lote limefanyika, itakuwa limefanyika in the right way. Lakini mimi sasa hivi kwanza kuongea nafikiri itakuwa ni disrespect. I don't know if I make sense.
Hutaki kuongea kwa sababu ni radio, lakini kwenye mitandao ya kijamii watu wanaona, kwa sababu wewe ukiposti hiki ukaandika hivi at the same time PAULA akaja akaandika hicho kitu, of course watu wana connect, wanajua kabisa kuna kitu gani kinaendelea.
Sasa hizo na of course ndio maana nasema watu wana connect. Na why watu wana connect, wengi wanapenda kuongea katika engo ya kumfanya mtu mwingine ajisikie vibaya. Sio, unanielewa? Sasa kama mtu ana connect Na yeye ndo ka connect, mimi siwezi kumzuia mtu kuconnect, lakini hicho kiongea mimi hapa kwamba I'm not ready kuona upande fulani unasemwa afu eti mimi nikawa sababu.
Ina ukweli kiasi gani Hamisa kumleta kwako PAULA?
Unasema?
Ina ukweli kiasi gani PAULA, amini Hamisa kuhusika kumleta kwako PAULA? Kwa sababu nakumbuka baada ya vile vitu kutokea, mama pia alikuja mtandaoni na akamshtumu moja kwa moja kwamba Hamisa ndo mtu ambaye alikukutanisha wewe pamoja na PAULA.
Ndio maana nimesema.
Na kwa upande wa Hamisa pia alikuja kwa upande wake akajitetea vile ambavyo aliweza kujitetea. Wewe ndio ulikuwa muhusika mkuu katika yote hayo mawili ambayo yametokea. Nataka kujua ina ukweli kiasi gani kwa Hamisa kuhusika kukutanisha wewe pamoja na PAULA?
Nafikiri Ami, you good?
I'm good.
Yes, ungekuwa unanisikiliza ambacho nakisema, ungekuwa unapata kujua swali ambalo unakuja kuniuliza mbele.
Na kusikiliza vizuri.
Kwa sababu
Na kuelewa vizuri sana kwa sababu nataka kuclear, kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo vinazungumzwa sana mitandaoni.
okay, I get it, I get it. Lakini mimi nikiongea manake nateua vile vitu ambavyo unanielewa, sio ninachoongea. Natibua vile vitu ambavyo vitakuja kuleta matatizo au vitakuja kuleta stories zingine.
Nakuelewa vizuri.
Unaelewa sijui? Ambacho nimeongea tu kama mimi nachoshukuru kwamba familia, mimi na wote ambao unaona wametajwa, ikaenda katika engo ya busara sana, yenye ubinadamu sana.
Oh yeah.
Okay.
Oh yeah.
Of course. Sasa ukianza kusimulia tena ilienda hivi, ikaenda vile, akaja huyu, akatoka huyu, huyu sio kweli, yule alienda hivi. Ndio maana nasema maneno mengi huleta fitna. It is what it is.
So, RAYVANNY, turudi sasa kwenye issue ya mahusiano yako.
Oh, yeah.
Nataka uweze ku clear the air kitu ambacho kinaendelea sasa hivi. Tukianzia kwenye siku ya Valentine tarehe 14 mwezi wa pili ambapo ndio hali ya hewa ilianza kuchafuka kwenye mitandao ya kijamii na ikaonekana kwamba wewe una mahusiano na PAULA. Na nataka kujua kwanza ukweli uko vipi kuhusiana na ile mahusiano yako pamoja na PAULA yako vipi, kwa sababu pia watu wanaendelea kuconnect dot baada ya zile video ambazo zilipostiwa kwenye Insta story yako, and baadaye ukatoa wimbo special kwa ajili ya Valentine, na mle ndani unataja mpaka kwamba umeenda mpaka kumwona bibi yake kwa familia ya Masanja. Lakini pia kuanzia Aprili ngapi hapa katikati kuna baadhi ya post ambazo PAULA amekuwa na post na maneno ambayo amekuwa anaandika. Naanza na post ambayo aliposti April 6 kwenye page yake ya Instagram, caption yake ilikuwa nasema "You have a special place in my heart." Tukirudi wiki moja nyuma anaandika "Forever in my heart", anaweka na kikopa. Ukija tena kwenye post yake wiki moja tena hiyo hiyo anakuambia "I love you." And then mambo mengine mengi yanakuwa yanaendelea. Na juzi kati kama siku 3 nyuma aliposti picha yuko pale Dubai kwenye lile jengo, walioenda Dubai wanajua of course ni sehemu gani, anajiita chui wa kike. Lakini pia ukirudi kwenye page yako ya Instagram pia ukiacha wewe kutoa hiyo ngoma ya Valentine special kabisa ambayo watu wengi walijua kabisa ni dedication kwa ajili ya PAULA, kuna post ambayo PAULA aliandika "I love you", na wewe ni kama ulikuja kuijibu kwenye caption yako ya picha ambayo ulipost kwenye page yako ya Instagram siku moja baada ya yeye kuposti, na baadaye akaja akaposti ile ya kujiita chui jike, na baadaye wewe ukaonekana pia tena umeposti kwa kama kumjibu, umeposti chui akiwa amemkumbatia chui mwingine, na ukawa umeweka caption ambayo actually uliweka hapa caption yoyote ambayo watu wali connect kwamba ni kama sasa unajibu kile ambacho yeye amejiita chui jike, and then wewe ukuja umemkumbatia, ambapo kila mmoja anajua RAYVANNY ndo chui. So akija akiandika chui jike na wewe ukija ukapost picha kama hiyo ambayo umemkumbatia chui, watu wana connect dot. Na ukija ku connect na comment ambayo alikuja ku comment RJ anasema simuoane tu yaishe. Nataka kujua mahusiano yenu yako vipi kati yako wewe na PAULA, ku clear the air.
Okay. Kwanza kabla sijaenda mbali, wote mnajua vitu ambavyo vilitokea na jinsi ambavyo vilikuwa.
We all know.
Yes. Na ndio maana nikasema ilitumika busara kubwa kwa familia, unaelewa, kufika engo ambayo haikwenda kama ambavyo ilikuwa inaenda au ambavyo ilikuwa inaonekana. Kwa niseme kwanza hicho nashukuru sana. Lakini pia kitu kingine ambacho niliongea before kama ulinisikia, nikasema ni mbaya sana, ni mbaya sana. Kitu ambacho unakiongea kwa uzuri kikaenda kutafsiriwa kwa njia mbaya. Na mimi siko ready kuwa source ya kwenda kuongea kitu ambacho kitaenda kutukanisha upande mwingine, kwa sababu watu wamekuwa wakitoa maneno ya kashfa, mara mama akitukanwa, sijui hujamlea mtoto kafanya kitu ambacho hata mwenyewe sijisikii vizuri, na mimi hata wazazi wengine wote hawajisikii vizuri. So busara mimi kuanza kuongea kuhusu vitu ambavyo sidhani kama napaswa kuviongea, kwa sababu nikiviongea kwenye engo ya kukubali, nikiviongea kwenye engo ya kukataa, in any way Naweza nikafanya mistake ambayo pia watu wakatumia advantage ya kwenda kumuumiza mtu mwingine, which I don't wanna do, kitu ambacho siwezi kukifanya. Kiufupi ni kwamba mimi kuongea lolote lile ambalo linamhusu labda PAULA, linahusu familia yake au linamhusu mama yake, naona kama nitakuwa nakosea, kwa sababu nahisi kama nimekaa kwenye nafasi ya kumwongelea mtu mwingine, afu naweza nikaongea watu wakaweka kwenye engo mbaya au engo ambayo ikatengeneza chuki zaidi. Mimi sipendezewi na watu ambao wanaiandaa mafamilia yao. Sipendezewi ambao vitu wanatukana, watu wanaongea vitu vyao, watu wanasema na mfunde hivi. Unaelewa sio yale maneno ambayo yanaongeleka huko. Kitu ambacho mimi sipendezewi nacho. Kwa nachoweza kusema ni kwamba tu tungeacha familia yenyewe ipumzike. Kama ni binti asome shule, amalize chuo, afanye vitu vyake. Itakapofika time sasa ambapo utakuwa huwezi kuuliza mara mbili tena. Maana utakuwa umeona kama ni picha picha. Kama utakuwa umeona kama kuna sijui kuna tukio lote limefanyika, itakuwa limefanyika in the right way. Lakini mimi sasa hivi kwanza kuongea nafikiri itakuwa ni disrespect.
Usisahau kusubscribe, kulike na